I'm in my father's house and finally I can make this video because hakuna mtu anaweza nipiga. And I'm saying this as a Shabana fan who attended that match today. And everything I'm going to say, don't come here saying, oh, mbona hujai call out how hizo vitu zikihappeningi. I'm calling them out today because it happened in my presence. So, to all Gor Mahia fans and the few Shabana fans who sustained injuries today, aki poleni. Poleni jamaa. Poleni. One, Shabana, nyinyi ndio mlikuwa host team. Mbona mngeweka security surely? Before hata game ianze mliona kuna hao watu wameanza kuleta vurugu. Mbona mngeongeza security? You didn't even do anything to protect Gor Mahia fans. Kwani kuna kitu mlikuwa mnajua yenye sisi hatujui? Mnapiga watu design ile. How did people access the field with mapanga, marungu? Yes, I saw them. Mapanga, marungu, zinaitwa aje? Sharp objects. People beat Shabana fans, wamepiga mafans wa Gor. Wamepigwa. You are beating people in the field. They are in Kisii town. They are in, wani watu wako kwa a new town. They don't even know the inaitwa aje. They don't even know the terrain. So you are taking advantage ya wao kutojua na wanawake wamepigwa, especially the plus size women wenye wangeweza kukimbia. Wamepigwa, hata wenye walikimbia wangeenda mbali. Wamepigwa, wameraruliwa. Mwingine hizi nywele hivi zimeng'olewa. Hizi, how can you vuta someone earrings hivi ukimtoa? Mwingine hadi aliweka manini hivi wakamvuruta hivi mapua. Shabana fans, you did the worst. And I don't know why, and I really need to know why. Shabana fan officials, mbona mnge provide security? And you, so I want to say this, Gor Mahia fans at some point they were unruly. Hiyo ni kizungu, yeah. They were, yeah, but they didn't deserve what you people did to them. And I don't know if it happened ama it was ignored to Gor Mahia officials. Wakati muliona watu wenyu wamepigwa hadi panga. Mtu niliona anapigwa rungu hapa kwa spinal cord. Why didn't you just tell the FKF au game iishe? Mbona mnge boycott hata kuboycott? Because that could have helped fans in a way. Mafans wenyu wamepigwa. Shabana fans wenye wameumia, wamekuja kuumia time wameangusha inaitwa ukuta, hizo rails hiyo wameumia. Because I also have a friend mwenye mkono yake imetwist juu alikuwa hapo wakasukumwa. Kuna mwanamke alikuwa anajaribu kutoroka akiruka fence akakwama juu ya senyenge. So you can imagine. People, please, this is not football banter anymore. This is hooliganism, criminal. Hii sijui ndio ile tuliitwanga na president ile time tulifanya maandamano. Juu mimi sielewi hizi ni nini mmefanyia watu. And then the ambulances are coming in. Pickups za county zinakuja kupick watu. Shabana fans, unaona mtu ameumia hadi kama macho yake ioni juu hata haizi simama. You are still beating that person. That person can't even, hadi wanabeba watu, mnazuia watu wa county kubeba watu wawapeleke hospitali. Unapiga mtoto. There are those fans who come to the field with their babies. Kids, watoto wa less than 10 years. Unapiga mtoto mdogo juu ni mtoto wa shabiki wa Gor. Mimi whatever FKF kama wataitupea penalties waseme tusicheze, tusiwahi kuwa na fans, we deserve everything. Don't come here with your bullshit saying oh Gor Gor what. Ile ni unyama. Na wale watu wangekufa, I'm actually suspecting some of them sustained life-threatening injuries. Wengine hadi wanaweza kosa ku make it because of what you people did to them. That is bad. And please, mtu mwenye alikuwa kwa game leo akikwambia amepigwa, take them to the hospital because those people were beaten. Yani mtu hizi zinaitwa aje? Rails ama chuma, mtu alikuwa anavuruta hiyo chuma hivi. Anapiga nayo mtu na hamjui, hana chuki na yeye just because he's a fan wa Gor. And we couldn't help them. Why? Wanakuuliza unamsaidia kama kwanza wakikuona kuna hii Shabana and you're trying to help, it now turns up like wewe unapigwa. Were we Shabana fans? Kulikuwa was it political ama tunapiga Wajaluo mbona? Mbona tunapiga Wajaluo vibaya hivyo? Kwani tuko na chuki nao? It wasn't political, this is football. Mbona mnapiga watu hivyo? God, I've been attending a good number of games of Shabana. But whatever I witnessed today, kwa hizi mimi zenye naendanga vita inatokea, I've never witnessed what I witnessed today. Unaona mtu ako karibu kukufa na unampiga. Unampiga. Na ukiuliza mbona unampiga, there is nothing. You are just beating them just because they are Gor fans. Huh? You are beating them.
You are doing all that bad things to people. Officials wa Gor, si mngesema tu hii match, hata mngeambia players wenyu wa boycott waingie kwa gari warudi, because your fans are part of your team. Wameumizwa, wanafikishwa hospitali, watu oh God, people were maimed, wanawake wamepigwa, especially being a female was kwanza being a girl female ilikuwa inakutoa points kama 10. Wewe kwanza you are already down, you are a target. Wamekatwa, literally all of them were dirty juu walikuwa wanawekwa ndani ya maji chafu, wanarushwa chini, wanakanyagwa. Please, we deserve everything that will be penalized with. And Shabana officials, nyinyi mbona mngeongeza? You knew very well hii match imekwanga ikipostponiwa ikiwa na ma issues because of people were fearing of their security, and finally that's the best security could have provided. Au polisi wachache hivyo ndio mliprovide. Is that the best you could have done as the host team? Oh my God, I'm so disappointed. And finally, whether that corner that was given hiyo dakika ya 80 tukafungwa was rightfully given or not, we deserved to lose. We deserved to lose because what we did to those people was uncalled for. Tumefanya Shabana fans, mmefanya wale watu vibaya. And mimi sijui, hiyo ni unforgivable. Please, msiwahi rudia hiyo kitu. And personally, mimi kivyangu, I've been trying to attend at least all Nairobi matches, na matches za Kisii huwa zinanipata kama niko Kisii. God forbid. Never again. Sitai kanyaga game ya Shabana. I wish you all the very best, the rest of the fans wenye mtaendelea kuwa support. I wish you all the very best as a club and the officials and everyone. Please, for me, count me out. No. Kama hiyo ndio football, tunakaa kama wanasiasa. Tunakaa kama ni post election violence. Why are we beating people? Why are we beating people? Hadi mtoto mdogo anapigwa juu ni mtoto wa Mjaluo amevalia hiyo the goal nini jersey. Oh my God, you did bad. You did bad. Take your emotions somewhere and we deserved to lose. Oh my God. Acha niache kurant. That's enough. Na mtu asikuja hapa emotions eti oh, kwanza wale mtatype na Kikisii mkwende huko. Mmekosea wale watu. Mmekosea wale. Na mlitoa wapi panga? Panga! Mlificha wapi panga mkaleta kwa uwanja juu I saw someone with a panga. Mshinde mtokomee na mlegea. You did bad. Na wale ni watoto wa watu mliumiza. What if Gor wangekuwa wao ndio wametufanyia hivyo? Sasa hii tungekuwa hadi tumeenda kutafuta head of security world mzima akuje kutusaidia. But why you doing, do you think for them they can't pull the same? You did bad. And for everyone mwenye ameumia, including Shabana fans wenye waliumia wakati waliangusha ukuta, please, I'm very sorry. Mimi hadi sikuwa najua nini. Acha nioneange mpira wakiposti huku kwa Twitter, but kwa tent. And please, mwache kukuja games na watoto. Some games don't deserve kukuja na watoto. Kids were beaten too.